Nina furaha kubwa sana leo katika uzinduzi wa bidhaa yetu mpya ya bima ya magari iliyoboreshwa inayojulikana kama Bima Flex. Bima Flex ni bima ya magari, bima kubwa ya magari ambayo imeboreshwa na kuongezewa thamani kama zifuatazo. Kitu cha kwanza kabisa, bima hii inaruhusu malipo kwa awamu. Mteja wetu, bima hii inaruhusu malipo kwa awamu. Mteja ataruhusiwa kulipa malipo kwa awamu, na hii yote ni katika kusaidia changamoto, kwa sababu wengi wanaelewa kuwa gharama za bima ni kubwa. Kwa hiyo bima hii itamsaidia mteja kuchagua plan ambao atalipia bima hii. Lakini pia kama mteja atakuwa hana uwezo wa kulipa bima hii, tutamuunganisha na taasisi za kifedha ambazo zitasaidia kumlipia bima ili mteja apate unafuu, na riba ya gharama ya bima italipwa na Shirika la Bima la Taifa. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani bima hii ilivyorahisisha maisha ya wateja wetu. Kitu cha pili kabisa, bima hii italipa gharama za usafiri pale pindi mteja wetu atakapopata ajali, na kiasi tulichokiweka ni shilingi 50,000 kwa siku kwa kipindi chote ambacho gari ya mteja itakuwa katika matengenezo. Faida ya tatu ya bima hii, kuna kitu kinaitwa excess katika madai. No blame, no excess. Katika bima hii mteja hatalazimika kuchangia kiasi ambacho atatakiwa kuchangia pale atakapopata ajali. Kwa hiyo bima hii mteja pale atakapoleta madai atalipwa kadri ya madai aliyoyaleta kwetu. Na kitu cha tatu ni windscreen damage. Pale gari ya mteja itakapoharibika kioo, mteja atalipwa bila kuchangia malipo yoyote. Kwa hiyo atalipwa kioo kile mpaka gharama za shilingi 500,000. Faida nyingine ya bima hii ni personal accident benefit. Pale mteja atakapopata ajali atafidiwa mpaka shilingi 500,000. Lakini kama mteja wetu amepata ajali akiwa na familia yake, manake mke na watoto mpaka wanne, kila mmoja katika gari atalipwa kiasi cha shilingi 500,000. Kwa hiyo kama kwenye gari kulikuwa kuna watu sita, manake mteja atalipwa mpaka milioni 3. Pale mteja wetu atakaposababisha ajali kwa mtu wa tatu, tutashirika kupitia product hii ya Bima Flex, tutawalipa wale watu watatu. Kama ameumia mtu ama kufa, tutalipa bila kikomo. Katika lugha ya kiinsurance tunaita unlimited. Lakini pia kama mteja wetu atagonga gari ya mtu mwingine ama mali, tutalipa mpaka milioni 50. Faida nyingine iliyopo, kama mteja wetu atahitaji kuvuta gari yake kutoka eneo la ajali mpaka sehemu iliyo salama, shirika litagharamika kulipa mpaka shilingi 500,000.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anye wacheni Anita aje, ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.